Taarifa nyingine ni kwamba serikali haitarejea nyuma katika utekelezwaji wa mfumo mpya wa ununuzi na utoaji kandarasi kwa njia ya kielektroniki. Katibu Mkuu wa Uwekezaji na Usimamizi wa Mali ya Umma, Cyril Wagunda Odede, amesema tayari utekelezwaji wa mfumo huo umeanza na huwezi kusitishwa, akizitaka taasisi za umma kuikumbatia haraka iwezekanavyo. Akizungumza wakati wa kukamilika kwa mafunzo maafisa wa idara ya uhasibu kutoka kwa kaunti mbalimbali nchini katika kaunti ya Embu, katibu huyo amesema hakuna ununuzi katika taasisi za serikali zitakazofanywa bila kutumia mfumo huo.
I want to reiterate that we are not going back to the manual system. All procuring entities are expected to forward their budget, create users, and begin the procurement planning process. Budgets for MDS have been uploaded in the system. All have been uploaded. Counties have been given up to 9th September 2025 to complete uploading of their budgets. And I can confirm as at yesterday, 30 counties' budgets are already in the system. The next step for those who are here, the procurement officers, is for your procurement heads to upload annual procurement plan in EGP. Make sure that the plan is aligned with the budget that was approved. By implementing EGP, the government is going to reduce cost of goods, works, and services. EGP is going to increase transparency in procurement process and practices. EGP is going to improve efficiency in procurement by minimizing the procurement cycle time.